Akasema tuitaka watu wao waje kanisani, mchungaji alizike watu wapo, lakini wale watu tuhakikishe wale hawaendi mbinguni, mapepo tu yamejaa mle ndani. Tuitaka kuzima moto wa hili kanisa. Kwamba kwa hiyo sasa ulitaka kuzima moto. Umefanya mara ngapi? Nimefanya mara nyingi tu. Nikakumbuka alikuwa akianguka pepo huyu binti, akitaka kuongea alikuwa mpe fursa. Nikakumbuka ile. Alafu pili nikakumbuka kwamba mimi na kanuni hivi, mtu akishaokoka akafungua nguvu za giza, kama anaenda kusali kanisani akianguka mara pili ya tatu, lazima nimwite, najua tatizo sasa sio hii, tatizo ni yeye. Una tatizo gani? Kwa hiyo wengi wanapofungua huwa ile hali ya kuvamiwa na binuka binuka, kama akishafungua wamefunguliwa kweli. Unajua sasa hivi shetani alivyo ametambua, hasa huku kwetu Afrika na Tanzania yetu hii, Wakristo wamekalili watu wanapodondoka dondoka wanajua ni nguvu za Mungu. Kwa hiyo shetani naye ameachilia power yake ya ajabu kuwadondosha dondosha watu. Na watu wakienda kanisa wanaona hawadondoki sana, wanahisi Mungu hayupo. Lakini nataka niwaambie, kufungua kwa mtu sio mpaka dondoke. Ukiona amedondoka ujue ni basi, lakini usikae mchungaji popote ulipokaa unawaza kudondosha watu, mwisho utajikuta unaingia upande wa pili, unakuta wachungaji wanatumika kwa nguvu zingine ili waonyeshe tu akifanya poa watu wabinuke, ionekane Mungu anafungua watu. Wanasema Mungu anafungua watu, hao wamedondoka, hajadondoka mtu anafunguliwa tu. Ndio maana nikiwa na watu naona kanisani akiokoka pepo akafukuzwa, labda alimgaragaza mara ya kwanza, pili inabidi nikae naye nimfundishe neno, nikae naye na kuwa na muda wake wa kuzungumza na yeye na kumwelekeza. Manake kama pepo itaendelea kumwangusha kumwangusha, manake huyu Yesu bado hajaingia ndani. Kwa nini? Kwa kuwa giza na nuru huwa havikai pamoja. Akishasema Bwana naja mbele zako, akamaanisha Yesu akaingia, hiyo giza lazima iondoke. Kwa hiyo binti alivyokuwa anaanguka na nilikuwa namuuliza, nasema basi tu tunajua baba yangu ni mganga, kumbe wamemtuma. Kwa baadaye sasa zile mbegu tukamuuliza, sasa ulishamwaga tunaziondoaje? Akasema mchungaji, nikwambie wewe una Mungu. Siku moja usiku nilikuja kwako, sikufika, ni moto ulitoka kwako unanifuata ukanizuia kule karibu na ile nyumba ya madrasa ambayo nimesema iko mitaa ile inayoishi. Kuni moto ulitoka ukanizuia. Akasema nilienda kwa mzee wa kanisa, huyu anaitwa Nikolausi. Nikafika pale amekoishi, amepanga. Nilifika pale. Sasa nilipofika pale, ila kwenye chumba chake tu pale eneo tu alipo alikuwa kwa mlala, ndipo palikuwa na kamoto kidogo. Akaniambia kuna aina ya mioto, kuna moto wa kuonya. Sasa moto wa kuonya, mtu aliyeokoka kwenye macho humu, kwa sisi wachache tunajua anakuwa na moto. Sasa mcheza akapita pembeni au mzuru huo, anapita pembeni na anajiondokea. Mako ukimwangalia hivi anaona mwanga. Anasema moto wetu ni moto wa kuonya kwamba bana mimi. Kwa hiyo Wakristo wengi wana macho tu, mioto iko kwenye macho, akigeuka hivi. Kwa hiyo unaweza kukuta eneo lote aliko wachawi wapo, wanazunguka alipo, lakini kwenye macho yake ndio kuna kamoto tu kale. Akigeuka hivi kama mionzi, kama unavyoona tochi. Hiyo tu maana kwa jielekeza huko, akielekeza huko, mtu anapita huko ambako tochi haipo. Anasema kuna watumishi wengine akikaa hapa moto unamzunguka mita 100. Akiwa huko 100 ni huko, akiwa pale mchao ukifika bado uko mbali, unaona kuna mtu, kuna nguvu ya moto. Na ule moto unaowazunguka wale ni moto una nguvu sana. Kwa hiyo tunachengea kule kule. Kwa hiyo mtumishi anakuwa hajui, lakini pale kuna moto unatuzuia. Anasema kanisani kama madhabahuni mchungaji akiwepo kuna moto. Wachawi tunakuja tukitaka kumfesi moja kwa moja mchungaji pale alipokuwa amekaa, kama ni kanisani pale moto unakuwa umezingira pale. Kwa tunashindwa kufika madhabahuni moja kwa moja. Nimekuwa ushauri jambo, yeye asema ndio. Nilienda kwa mwingine, nilipotaka kushuka niliishia pale pale. Tukaenda na mkubwa, akaja mmoja kutoka Katoro akaungana na baba yangu na hawa Wanyasaka hapa Msumbiji. Kuna wachawi, kuna mkubwa wa wachawi hapo Msumbiji. Sasa si akamtaja jina, sitamtaja hapa. Sema wewe ni wetu. Na ni kweli huyo mtu alikuwa anakasirikia ile kanisa, asema mara tunapiga kelele au anafungua vyombo, lakini nasahau pale kuna msikiti, wakianza kufanya ibada zao hawasemi ni kelele. Lakini kwa kuwa ni kanisa sema kelele. Kwa hiyo hatukujua sababu, kumbe ile kwa ndani yake ni vita inayoendelea. Kwa hiyo basi kumza zile mbegu tunazing'oaje? Akasema mchungaji, hizo mbegu kuzing'oa ni maombi. Ni maombi.
Hasa alikuwa na nguo aliyopewa na bibi yake na vitu fulani ambavyo tuliviteketeza. Ambavyo sasa vitu hivyo vilikuwa viko kule kwa shemasi. Kabidi mtume shemasi mwingine avilete. Ila anapanda pikipiki hata akapata ajali, akaumia mkono kwa kuleta lile begi. Kwa hiyo tupige simu nyingine alete ile begi. Kwa hiyo tukaikuta nguo hiyo na vifaa vya kichawi tukaviteketeza. Huyo binti tukamwambia sasa inabidi utoe ushuhuda kanisani, uambie ulivyokuwa unapaa. Ikabidi tumhoji. Hivi mtu anapokufa, tuambie ukweli. Mtu anapokufa wanasema wachawi huwa mnamchukuaje? Kwa hiyo tuliupeleleza ule ufalme kwa kweli, nikuibia siri kidogo. Walisema hivi, alisema yule binti kwamba yeye nyama za watu zilimshinda. Kwa hiyo alikuwa amepewa kula mavi ya nini, ya kuku na ya bata. Kwa hiyo usiku alikuwa anapelekwa kwenye vibanda vya kuku na bata, kwa kuwa nyama za watu zilimshinda. Na unashangaa kila pale bata bata wakimsumbua, unashangaa kuku wanaugua wanakufa. Yeye nyama za watu wasema zilikuwa kidogo zilimshinda. Kwa hiyo adhabu yake ilikuwa ni kula mavi ya bata. Kwa hiyo anakuja kwenye banda lako umefuga kuku, anakula mavi hayo, utashangaa walijisaidia wanyama hao, wanakuta kinyesi kidogo, kumbe unawachawi wanavitumia. Lakini akasema lakini damu zenyewe walikuwa wanakunywa kama kawaida. Akasema mtu anapomuua, sababu akasema kuna vifo vya aina mbili. Kuna kifo cha kawaida kama binadamu na kuna kifo ambacho sio kifo. Akasema shida ya wachungaji wengi na Wakristo wengi, kila kifo huwa hawamuulizi Mungu. Wao wanafika anasema ni mapenzi ya Mungu, nyamanzeni, bwana wetu. Lakini tunaogopa yule mchungaji anaposema ngoja kwanza tumuulize Mungu. Anasema ikiwa wamemuua au wamembadilisha hajafa, ila kuna kitu wamkilaza pale, huwa wanatetemeka. Na unasema maiti inapokuwemo ndani wanakuwapo hapo jirani, hawawi mbali. Ndivyo alivyozungumza wacha wanavyofanya. Kwa kuwa yule sasa yeye halisi hayuko hapo, ila pale ni kiinimacho cha kitu chochote kiko hapo. Waweza wakaweka paka aliyegongwa na gari, waweza wakaweka mti uliokatwa, maana sio na miti imekatwa, ni miti inaikuwa imeshakatwa, kwa hiyo wanachukua wanaligeuza mtu hapo. Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo wanafanya. Kwa akasema yule mtu tunamweka pembeni. Kadri wanavyoendelea kulia hawa, ndivyo tunajua tuna asilimia za kufanikiwa. Kwa hiyo wanakuwa pembeni pale. Ila akasema ukiwa na beseni lenye maji, yaani wewe umefunga hujafunga ni Mkristo, ukitokea ukaangalia ile beseni utamwona yule ndugu alikomweka. Ndio maana wanakuwa na dawa kwa pembeni, unapoona tu wanakupulizia. Wakishapuliza ndio pale nasema huyu mtu baada ya kufiwa akili zake ni kama ziliruzi, kumbe atakuwa aliona kitu cha tofauti. Na Wakristo wengi hapo hawajui. Anasema mtu baada ya kufiwa tu ni kama alichanganyikiwa, kumbe alipuliziwa dawa, yamkini kuna kitu alikiona. Wanakuwa nazo special, ziko kwenye mkono hapo hapo, dawa zao za kichwani ziite special hivyo hivyo. Kwa hiyo wanakaa subiria. Kwa hiyo wakiona kuna beseni la maji huwa wanaogopa. Wakasema watoto wachanga huwa wanawaona. Sasa mtoto mchanga anapolia sana huwa tumo ndani, lakini huwa wanalinda. Unaikuwa ni ngumu kumgusa baba au mama, kitoto kikuwa bado kichanga kijaota meno, inakuwaga vigumu kumgusa ule mtoto, ile wale watu ambao wako karibu na mtoto yule, sababu wale watoto wanakuwa na nguvu. Mungu asema okay, tuambie sasa inakuwaje? Anasema ikitokea kuja mtumishi sasa, ngoja tuombe, huwa tunaondoka mle ndani. Lakini mtu hatakiwi kutoka mpaka watakapozika. Sasa kitu tuliona baadhi ya wachungaji akija pale anawatia moyo, anasema nyamazeni, mapenzi ya Mungu, anasema shukrani kwa kila jambo, tunafanya hivi. Lakini akitokea mmoja akaomba, ndio pale anasema mchungaji amefufua. Manake akianza kukemea, hata akianza kukemea akimaanisha kabisa, ndio pale anasema marehemu amepiga chafya. Mara marehemu ametokeza, kumbe ametuzidi nguvu. Sasa ile nguvu itumweke wewe asionekane, asirudi pale, wasimuone. Sasa inaposhindwa kaivunja ile nguvu, tayari anaonekana ndio alikuwa amelala pale. Ndio pale sema fulani anafufua. Hapo nikalipata kumbe wachungaji tunapoona washirika wetu wamefariki tusiamini haraka haraka, ni kumuuliza Mungu kwanza. Kwa hiyo hilo likawa nimepita, binti akatoa ushuhuda kanisani. Hasa kilichotokea tena ambacho naweza kusema nitaishia hapo kwenye ushuhuda huu. Kulikuwa na mtu mmoja hapo mtaani kwetu, hapo tulipo kanisa kwa chini yake. Huyo mtu huyo ni mtu mzima, lakini wale wenyeji wazawa, na hapa mtaani anaogopeka sana. Yaani wale wazawa kweli kweli. Sasa wasema hawa wanajifanya warokoleti. Wewe ngoja.
Sasa siku moja tulifanya maombi ya kufunga nafikiri kwa ya siku 3 sasa ya sikavu. Mama mmoja akatoka kula sana, naungua naungua naungua, akafika napitiliza madhabahuni. Akasema akapitiliza madhabahuni. Sasa viongozi wakamrudisha huku. Sasa walipomrudisha huku, akasema nini? Akasema nahitaji kuombewa. Walisema nahitaji kuombewa, nikamwambia inabidi kwanza kae sikilize neno. Kwa baadaye nilipomuombea akarudi nyumbani. Kesho yake akaendelea siku ya pili. Mungu akanifunulia na vitu kwenye miguu. Nilipokuja kuomba kwa kushika miguu akaanguka. Baada ya kuanguka yule mama akarudi tena. Kwa baadaye Mungu akanionyesha kwamba hawa wachawi wa hapa wengi hao na hizi roho hasa wachawi wanapopigwa kanisa lolote wameenda kuanga. Huwa wanakuja wanarudi kwa mchungaji yule yule ategue mwenyewe kwa maneno yake. Hapa ndipo nilishangaa sana. Yaani umeteketeza nguvu za giza, mapepo anakuja kama binadamu shirika kabisa. Anakuja anaingia kwenye kundi la wenye mahitaji. Sio utaanza kuomba, Baba mtetee mtu huyu, Bwana msaidie huyu, navunja roho ya mauti, navunja visasi. Kumbe unavunja yale maneno yako ulivyowapiga wachawi. Kwa hiyo wanakuja kanisa lile lile ambao wamepigiwa, wanakuja kuombewa hapo hapo, ndio maana wanaendelea kuwa salama. Nikashtuka. Hivi ni kumbe ndio hivyo. Nikakumbuka yule mama alikuwa anawashwa moto, na nilipoomba ile hali kaisha, hakurudi tena. Tukaenda tena tukafanya maombi, akaja tipu ya pili. Sasa nikamwambia sitakuombea, inabidi nikuhoji. Ndio nilipomhoji akaniambia kuna vitu tumechimbia, watu wanafanya hivi. Ndio tukaenda pale, si mbali, ni karibu na ule msikiti, ni wanasali pale ule msikiti. Ni nyuma ya ule msikiti na sio mbali na sisi. Tukaenda sasa ili tuchimbue vile vitu tuviteketeze. Nikaenda na wazee wa kanisa shemasi na yule mama kaleta jembe. Sasa akawepo mkulima naishi hapo, ni Muislamu kweli kweli. Sasa kaleta baadhi ya vitu alikuwa anatumia hapo, vikawekwa hapo. Sasa ni zamu ya kufukua vile vitu. Yule kijana akatoka sehemu, mchungaji wewe nakutamani sana. Yaani wewe unajifanya sasa hivi unajifanya unamjua si Yesu wako si nini nini. Hapa hapa chimbuliwi kitu hapa. Kwa yule baba kwa kweli aliinua ugomvi. Yule mama alipoona yule baba ameinua ugomvi, yule mkulima wa pale na yule baba pale na baadhi ya majirani pale wakawa sasa upande wao. Haiwezekani bwana. Ndio, hivi ni vitu kawaida, ni tamaduni za kawaida. Wewe mchungaji vipi? Wewe vipi bana? Unaingilia dini za watu. Basi hatuingilii dini. Sisi hatuzungumzii dini. Hapa tunacholeta ni ukombozi. Watu wanateseka. Hivi vitu si kwamba wanapenda kuwa navyo. Yule bwana akasema sasa unijui, ngoja niingie ndani nitoe panga. Kwa hiyo nilipoenda pale, si panga likosa, kaja ni kirungu. Sasa alikuwepo mzee wa kanisa mmoja akawa amemshikilia. Sasa watu wakajaa. Sikawa kama ugomvi sasa. Sasa yule mama tukamuuliza, mama unasemaje? Tunachoma, tunaziba. Mimi msichome. Yaani basi sijui akili ya kwanza kuonyesha vitu ilikuwa imetoka wapi. Kwa hiyo mimi bwana, mimi sitaki mchome vitu vyangu, si nini. Alikuwa amesema wana fisi fulani hivi iko kwa jirani yake, wanaitumia katika baadhi ya safari zao za mbali. Kwa hiyo tukawa tumeacha kuchoma vile vitu. Kwa baadaye akaugua. Lakini lile jambo liliwashitua wengine, kwa hiyo Waislamu wawili wakawa wameokoka. Wakaokoka, kumbe tunateswa, mchawi. Yaani akawa kama wamejulikana. Kwa hiyo wakaokoka, wanaendelea na wokovu. Wanaendelea na wokovu. Kwa hiyo kwa kupitia mama huyo ambaye tulikuwa tunaenda kuchoma vitu na kutaka kuchimbua sijui vichwa gani alichimbia pale, anajua yeye, ikawa tumeshindikana. Ile jambo likawa kama sasa limekuwa gumzo. Kwa hiyo kidogo na yenyewe likafanikiwa kuwaleta watu kwa Yesu. Sema kumbe kuna Mungu pale. Na lingine ambalo niliruka wakati naanza pale pale jirani huko, mganga wa kienyeji wanaita mganga wa majini, alitumia barua ya vitisho kwamba mchungaji, hapa tunaupa wiki mbili hutakaa. Nikamwambia mkulima mzuri huwa haogopi ikiwa jembe limeshajitokeza. Uwezo karibu jembe lako ukalipiga kwenye jiwe makali yake ambayo ungetumia kufanya eneo lingine kwa sababu ya jiwe. Nikamwambia kwa kweli Mungu roho ameshindwa, ameleta vitisho. Sasa sijui nikimshitaki huyu atasema mchungaji huyu mkorofi. Sasa namshitaki kwa Mungu. Kwa kweli nimshitaki yule baba kwa Mungu. Kile kilinge nilikifunga. Hayuko mbali na msikiti nadhani lakini ana vilinge vya ushirikina huu. Nilikifunga kile, nilizuia wateja kwenda pale. Nilizuia wateja kwenda pale, nikasema kama Mungu aishivyo huyu bwana na uganga wake, Sasa kuanzia wiki nyingine kifaa, na binti yake akaokoka na sasa ni shemasi wetu kanisani. Lakini alikuwa ametishia wiki mbili. Hazitaisha. Na alituma ujumbe, yeye ndiye alifua mtoto. Wakaanza kusema kanisa si ni nini, lakini kwa baadaye binti yake akawa ameokoka, wakakiri kwamba sasa mara ameenda sijui Nigeria, sijui wapi, mara Freemason. Nataka niwaambie wana wa Mungu, Mungu wetu anatenda. Watumishi wa Mungu niwatie moyo, wachungaji na wainjilisti. Mungu anapoanza kunyosha mkono wake, ikiwa uko sahihi kabisa mbele za Mungu, hauna michanganyo, ni kweli tupu, ni neno la Mungu, waache waseme, wale wale ndio watakao kutakasa tena. Vinywa vyao vinywa vile vile ndivyo vitageuka kusema ukuu wa Mungu wako. Lakini japo shamba hili la Bwana limevamiwa, kuna wengine kweli wana michezo michafu. Lakini nataka kutia moyo kwamba mimi mchungaji Amiri Gilbert Mkweza nimemwona Mungu katika utumishi wangu. Nimeona Mungu katika utumishi wangu, na ndio bado natarajia nitaendelea kumuona, na swala hili ambalo tunalo la kiwanja na lenyewe najua itakuwa ni sehemu pia ya ushuhuda, ikiwa Bwana atakuwa amelifanya na kuliridhia. Ninaamini kwamba itakuwa na wenyewe ni ushuhuda, na kama tukifanikiwa, naamini Bwana atatukuzwa zaidi. Kwa hiyo wewe uliweza kuniangalia mpenzi mtazamaji na msikilizaji, nikutie moyo sasa kwa neno la Mungu. Nitasema kiroho kidogo, utanielewa. Ukisoma kitabu cha Ayubu sura ile ya 28 mstari wa 22, Biblia inasema mauti au uharibifu na mauti vikasema. Vikasemaje? Manake vilipanga au vilizungumza lugha moja. Manake naposema uharibifu na mauti, manake unaona ni roho mbili tofauti ambazo zinafanya kazi kwa lengo moja, manake zina umoja katika utendaji wake. Lakini zile roho zilijua kwamba Ayubu tayari hataweza kuinuka, lakini Yesu aliweza kumuinua. Lakini lingine ambalo nataka nikusisitize, nitakiwa ujue ulimwengu wa roho unavyofanya kazi. Ulimwengu wa roho ndio paleta wa mambo ya mwilini. Na ulimwengu wa roho usiwaze kwamba uko mbinguni, ulimwengu wa roho uko hapo hapo ulipo. Ndio maana wachawi wanaweza kuendesha mambo ya kiroho katika dunia hii, lakini ni ulimwengu wa kiroho, lakini huuoni. Maanake ulimwengu wa kiroho ni jambo linaloendelea nje ya fahamu zako na macho yako ya kawaida. Huu unaitwa ulimwengu wa roho. Na kama ilivyo siku, utanielewa, siku ina masaa 24, ina mchana na usiku. Na ulimwengu wa roho umegawanyika vipengele viwili. Kuna ulimwengu wa roho wa Mungu Baba ambao ni nuru ya Kristo, na kuna ulimwengu wa roho wa giza ambaye mtawala ni Shetani. Na utawala ulimwengu wa roho wa giza tunaita ni nguvu za giza ambao mtawala ni Shetani. Na ulimwengu wa nuru mtawala ni Kristo. Mtawala ni Kristo. Sasa ulimwengu huu wa roho huwa unamweka mtu kwenye daraja. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5 nasema, kabla sijakuumba wewe Yeremia nalikujua nikakuweka. Kumbe Yeremia aliwekwa juu katika ulimwengu wa roho kuwa juu ya mataifa. Lakini kimwili Yeremia haonekani kama yuko juu hivi. Haonekani kawaida. Kumbe alikuwa na daraja lake alokwisha kuwekewa ulimwengu wa roho. Sasa nisikilize vizuri. Kuna mambo ambayo Mungu ameshakusudia ulimwengu wa roho kwa ajili yako. Kwa ajili yako naamini kabisa. Nimeyaona haya. Na nitakupeleka kitabu cha Mwanzo utaona. Mungu alipoumba mbingu na nchi, aliumba vitu kwanza kwa ajili ya mwanadamu. Sio mwanadamu kwanza kwa ajili ya vitu. Maana vitu viliumbwa vyote, mwanadamu akawa wa mwisho kwa ajili ya vile vitu. Sasa hivi vitu sasa ambavyo vimeshawekwa, Adamu anakuja na vikuta vinakuwa ni sehemu yake. Kwa hiyo anapokuja Mungu haumbi vipya tena kwa Adamu, vilishawekwa. Na mimi nakutia moyo kwa kuwa ulishazaliwa. Nikwambia kuna vitu ulimwengu wa roho vilishawekwa kwa ajili yako. Vilishawekwa kwa ajili yako. Kwa hiyo ulimwengu wa roho huwa umehifadhi vitu vyote. Sasa kuvishusha ulimwengu wa roho vije kuwa uhalisia, inahitajika imani. Imani. Imani ndio itakuwa barabara ambayo vile vitu vitapitia. Ndio maana kitabu cha Ibrania sura 11 mstari wa 6 nasema, kile yote amwendeaye Mungu aamini kwamba yupo, akisitasita Mungu hana furaha na yeye. Ndio na mimi sisitizi katika jambo hili, ninaamini kabisa kwamba Mungu wetu tunayemtumikia ni mkuu. Wewe unayenisikiliza ukiwa katika nchi uliyoko, iwe ni Ulaya, iwe ni Amerika na Afrika na hata Tanzania, mlioko Msumbiji pia, ni kwamba Yeremia alipowekwa ulimwengu wa roho, sasa nimekuweka juu. Sasa shetani kazi yake ni nini? Shetani kazi yake ni kuhakikisha yale makusudio ya Mungu ulimwengu wa roho yasiyo uhalisia katika maisha ya mwili. Ndipo sasa tunapitia vita. Natambua pale baba yetu Adamu alipotenda dhambi, ndipo vita ya mwanadamu na mapepo ilikuanzia. Pale ndipo sasa vita, filimbi ilipulizwa. Uhasama wa roho hizi za giza na wanadamu ndipo ulipoanza moja kwa moja. Kwa wanazuoni mtanielewa kwamba ninaposema pale Adamu alipofukuzwa tu kwenye bustani, maana Adamu tayari kasirika, kwa nini ile roho imemdanganya na kwa nini anateseka? Kwa hiyo sasa maandiko yanasema uzao wako wewe nyoka, uzao wa huyu mwanamke utakuponda kichwa. Maana unaonyesha ugomvi na vita itakao inaendelea. Na sasa uzao tunasema ni watu watakaozaliwa ambao wataonekana kimwili wanaishi, lakini ule uzao unaosemwa sasa, ile nyoka ni ibilisi. Sasa roho za giza zifanye kazi, 90% zinatumia watu. Na roho yoyote ile lazima ipate kiwiliwili iweze kuoperate katika ulimwengu wa mwili. Ndio maana utaona pale kwa Elisha, wakati malaika wa Mungu walinzi wanajeshi wale wamekuja, au jeshi la mbinguni, Gehazi hakuliona, aliona lile la mwilini, lile ambalo mapepo ya kuzimu ya Washami yalikuwa amewaingia wale wanaoonekana. Sasa unaona ule upofu uliopigwa lile maskari, inaonekana kama Elisha ndio anaopiga upofu, lakini kwamba Elisha alifanya kwa kuwa anaonekana kimwili, lakini ile nguvu ile jeshi lilitumika na Elisha. Ninachotaka kusema ni nini? Tuamini ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho wa Mungu Baba una nguvu. Amini. Na kile Mungu alichokukusudia kama Yeremia, ninaamini utakifikia. Na unapotoa sadaka yako kutusapoti, ninakuhakikisha kabisa kwamba Mungu wetu tunayemtumikia na ambaye amenivusha yote Kongo mpaka wapi ambayo umeyasikia, ni kwamba kwa kweli Mungu wetu yuko kila mahala. Utakapokuwa unafanya kwa moyo wa kupenda na ukawa mwaminifu, ukafanya sawasawa na sauti uliyosikia ndani, nataka nikwambie hiyo sauti haitakuwa ya bure. Imebeba muujiza kwako na itakuwa faida kwa kizazi chako. Na nihitimisha hapa kusema kwa Yusufu. Yusufu alikuwa amewekwa kuwa mkombozi wa kizazi cha Yakobo, lakini ndugu zake ulimwengu wa mwili walikuwa wanamuona kama ni mtu ambaye anapendwa na baba yake, kama ni mtu ambaye anajivuna kwa sababu yeye baba anampenda sana. Lakini ulimwengu wa roho wa giza walijua Yusufu huyu ni mkombozi, kuna njaa itakuja, ni sababu ya kuipiga familia ya Yakobo mpaka ife, na lengo lilikuwa ni kuzuia uzao wa Kristo pia, Yesu asizaliwe. Kwa ulimwengu wa roho walijua kwamba huyu Yusufu sasa, ili asifike kwenye ile hatima ile ndoto, maana ni kumzuia hapa katikati. Na ulimwengu wa roho, Mungu alikuwa anamwangalia Yusufu, hamwangalii Yusufu kama mtoto wa Yakobo. Alikuwa anamwangalia Yusufu kama mkombozi wa kizazi cha Yakobo. Lakini mambo yalikuwa yamekaa ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unaona Yusufu baada anapokuja kuwaokoa na njaa. Na bado ukisoma hapo hiyo mwanzo unaona Yusufu ndugu zake wakatembelea magari kwa kupitia Yusufu huyo huyo. Maandiko yanasema Farao akaagiza hawa ndugu zako waende kule waje wape magari. Kwa mara ya kwanza ndugu zake na Yusufu wanatembelea magari. Lakini Yusufu alikuwa ni sehemu ya kuokoa. Na wewe unaweza kuwa Yusufu pia kwetu kwa ajili ya kanisa la Bwana. Na ninaamini kabisa kwamba unaweza ukawa ni sehemu ya kutuvusha katika hili. Kwa hiyo nikutie moyo ule siku ya ushuhuda huu, Yesu anaokoa. Kinachotakiwa tu, na kama ulikuwa mtenda dhambi, ni kuacha kabisa dhambi usizirudie. Usiwe lobolobo. Yaani jisacrifice moja kwa moja kwa Kristo. Usijibakize. Yesu anataka mtu ambaye anapenda kwake aende kama alivyo mzima mzima. Na hapo ndipo Wakristo wengi hawaendi mzima mzima, wanaenda kwa kusita sita na wanapoteza furaha ya Mungu. Maana Mungu hafurahii. Na kama utakuwa unafanya jambo lote la kimungu, aweza kutusapoti, emfanya kama ulivyokusudia. Kama ambavyo imeandikwa ile Wakorinto wa pili sura ile ya 9 6 sema mfanye kwa moyo. Kwa hiyo ninakusihi mtumishi wa Kristo Yesu mpaka kunifikisha katika shamba lake, mapito niliyopitia hayo, na sasa namtumikia tena kwa furaha yote, pamoja na kwamba sasa hivi ni mwezi wa 12 sasa huu, nikiangalia tarehe, nikiangalia mwezi wa 3 huu, na baki tunaamini kwamba Mungu atatushindania Naamini Wakristo mnaompenda Yesu na maeneo yote ambako mko, ninajua kabisa mnampenda Yesu. Na wengine wamenipigia simu, nashukuru sana. Mama wa Marekani wamenipigia simu, na mwingine ameshatutumia hiyo hela 150,000. Nikushukuru sana, nakushukuru. Kwa hiyo kwenye milioni 37 maana tuna 100,000 sasa na nusu, maana tukiongeza ile milioni 3 ambayo tunayo, maana tuna milioni 3 na 150,000. Kwa hiyo nikusihi mwana Mungu unampenda Yesu na wanaopenda kazi ya Mungu, kwa ushuhuda huu amini tu kwamba Yesu yuko upande wako, na dua yangu na sala yangu kwako ni kwamba kweli Yesu yupo na Yesu anaishi na Yesu ni Mwokozi. Na unapolala na kuamka ujue yako maisha ya ulimwengu wa roho ambayo tutayaishi. Lakini zaidi ya yote usiwaze ukafikiri Mungu anaishi mbali na wewe. Mungu yuko karibu na wewe kuliko nguo zako kabisa, na hili ni kweli kabisa. Na hapo ulipo ulimwengu wa Mungu Baba wa roho uko pamoja na wewe, na Mungu yuko pamoja na wewe kwa ajili ya kukulinda na kukusaidia, madam tu uishi katika kweli. Baada ya kusema hayo, Mungu akubariki na Yesu Kristo akusaidie, ayanyoshe mapito yako. Amen.
Amina, amina. Basi mtumishi wa Mungu, mimi ni kushukuru sana sana kwa muda wako, kwa ushuhuda huu mrefu kweli kweli. Asante na hongera sana.
Amina, nashukuru Msha Bwana.
Sawa, mtazamaji pamoja na msikilizaji unayefuatilia kipindi hiki cha Ushuhuda, nikwambie tu kwamba kwa leo inabidi tuishie hapo. Sio kwamba ushuhuda huu umeisha, lakini tutaishia hapo kulingana tu kwamba na muda, na tumechukua vipindi vimekuwa vingi hapa, tutaishia hapo. Lakini sio kwamba ushuhuda huu umeisha, na wakati mwingine tutamwalika mtumishi wa Mungu. Leo tulimtembelea kanisani kwake, lakini wakati mwingine tutamwalika studio kwetu ili aweze kuendelea kutupatia ushuhuda wake. Kwa hiyo usishangae kama kutakuwa na mwendelezo kwenye hii pati iliyoisha, ukaona kuna pati nyingine ambayo ni ya mwendelezo kwa ajili ya mtumishi wa Mungu kuweza kutupatia vitu vingine ambavyo yamkini hatujavisikia kwa sababu ya muda. Aha, kwa sababu leo tumeona tuishie hapo. Kwa hiyo wakati mwingine tutamwalika mtumishi huyo wa Mungu ili atueleze mengine ambayo hatujasikia hapa leo, ambayo naamini pia itakuwa ni kwa ajili ya faida yetu wote kwa ujumla, wale ambao tumeweza kufuatilia. Kwa hiyo usikose kufuatilia, endelea kufuatilia Promover TV pamoja na popote pale ambapo unasikiliza ushuhuda huu, endelea kufuatilia ili uzidi kupata mwendelezo na mambo mengine mazuri kabisa. Mtumishi wa Mungu, tumeishia hapa, lakini naamini wakati mwingine tutaendelea bila shaka.
Amen, amen. Nashukuru. Mungu awajalie uzima.
Naam.
Tuje tukutane tuendelee kulizungumza neno la Bwana.
Sawa. Kama ambavyo nilikwambia pia mwanzoni kwamba mtumishi wa Mungu huyo hapa ndio yule mchungaji ambaye tulileta ripoti, tukaleta ripoti yake kwamba kanisa linauzwa na mchungaji ameomba angalau watu waweze kunusuru kanisa lisije likauzwa, kwa sababu eneo lile ambalo kanisa lipo ndipo ambapo ni kiwanja kile ambacho tumesikia amesimulia wale ndugu walimpatia, lakini sasa imefikia wakati kwamba inabidi kile kiwanja akiachie ama atoe pesa milioni 40, na wao walikuwa na milioni 30 na wao walikuwa na milioni 3, si ndio?
Yes, yes, ndio.
Mpaka sasa ipo milioni 3 na milioni 40 ndio ambayo inatakiwa. Na tunavyozungumza hivi, unapopata ushuhuda huu, huu ni mwezi Disemba 2021, yani mwezi wa 12 mwaka 2021. Kufikia mwaka wa 2022 mwezi wa 3 itakuwa ndio mkataba ule umeisha sasa, kwamba inatakiwa walipe hiyo hela ama waondoke pale.
Tatu, yes, yes.
Na kwa kuwa ametoa huu ushuhuda, hata mimi sasa nimeelewa kwa nini anatakiwa aendelee kuwepo mahali pale. Mimi pamoja na wewe tulikuwa tuelewi kwa nini mchungaji amechagua kukaa pale na kwa nini asiende maeneo mengine yako mengi tu hapa Mwanza, lakini mimi nimeelewa na nimepata kujua sababu ambayo inafanya aendelee kukaa pale.
Amen.
Kwa hiyo na pia ninaendelea kupata nguvu ya kuendelea kumshika mkono mtumishi wa Mungu ili aendelee kukaa pale pale. Kwa bila shaka hata wewe unaweza ukaendelea kufanya jambo kwa ajili ya kuchangia hivi ili mchungaji akae pale. Mimi nimeiona sasa ile sababu ya yeye kuendelea kukaa pale. Zaidi ya yote pia mimi nimejifunza vitu vingi sana kupitia ushuhuda wake, vingi ambavyo naamini hata wewe umejifunza.
Lakini narejea kwa mtumishi wa Mungu hapa, pengine mtumishi, kwa yote haya ambayo umeweza kuyapitia, kuna kitu gani ambacho unataka kibaki kama ujumbe kwa wote ambao wamefuatilia ushuhuda huu? Wajifunze nini kikubwa kupitia ushuhuda wako?
Kikubwa ambacho nilitaka wajifunze na hasa walio na familia ni kwamba kama una binti hata kama amekaa muda mrefu hajaolewa, usiseme tu aolewe tu na dini yoyote, mwanamke hana dini. Nitaka kukusaidia hili unanitazama, ni kwamba ni vizuri akamwomba Mungu, Mungu akampa kufanana na yeye. Na sina maana nasema vibaya upande wa pili kutoka. Kwa hiyo huwa naumia sana napoona Mkristo kabisa anamtoa mwanae anaenda kuolewa na Muislamu, na baada ya kuambia mwanamke hana dini. Kwa hiyo ni wasihi na Mungu kwamba Yesu yupo, tumshike, tuvumilie. Hata binti ukichelewa kuolewa, hata haijalishi na umri gani. Lakini nikwambie Mungu kama alivyoweza kumsaidia Sara uzeeni akatabasamu, ukiendelea kumshika huyu kwa kweli utatabasamu.
Amina.
Kwa hiyo tusikate tamaa, tuendelee, tushikane mkono, lakini utakatifu uwe mbele. Amina. Ni hilo tunawachia, tuishi maisha ya utakatifu. Mwisho wa yote tunarudi kwa Baba yetu, na huko tutaenda kuvikwa taji ya uzima.
Amina.
Amina.
Kwa mara nyingine tukumbushe mtumishi wa Mungu, kanisa hili linapatikana wapi? Kuna mwingine labda hajaiona hiyo ripoti ambayo tunaizungumzia hapa, ndio ameona kupitia ushuhuda wako. Kanisa linapatikana wapi na jinsi ya kufika, anafika vipi? Na kukufikia wewe anakufikia vipi?
Amina. Nishukuru kwa fursa nyingine, mtumishi wa Mungu Msafiri. Kwa hiyo niseme leo Mungu alikuleta kwa kusudi pia, na hii kazi unayoifanya ni kubwa.
Amina. Amina, amina.
Kwa hiyo ulimwengu wa roho maana ulio kwenye daraja hili, na Mungu akuinue kwa kweli.
Amina. Asante sana.
Kwa kanisa letu la EAGT Calvary Nyasaka, kwa wale ambao mkuweza kuona kipindi cha kwanza, linapatikana Nyasaka ya Msumbiji. Ni eneo ukitoka Kiloleli unaenda Msumbiji. Ukifika Msumbiji kuna msikiti, hata msikiti wa vioo. Ukimaliza huo unasema tu niache kanisani, au msikiti wa pili na kuwa umefika kanisani. Ila kwa watu ambao mko mbali, ambao mko Buhongwa, Nyegezi, Mkolani, unapanda gari haisi zilizoandikwa Ilemela au Airport, unaweza ukashukia Pasiansi ukachukua pikipiki au bajaji inakufikisha kanisani, sababu wenyeji hao wa vyombo hivyo wanapajua kanisani. Au unaweza ukashukia mjini ukaenda sehemu inaitwa TANESCO kwenye mataa, unaandika sio unaandika, unapanda gari zilizoandikwa Nyasaka Msumbiji. Ukiongea na konda niache kwa Amoni duka vifaa vya ujenzi, au pale kanisani au msikiti wa pili, unafika, tutamwabudu Mungu pamoja. Kulia kwa Igoma National Buzuruga, unapanda gari za kuja mjini, unashukia hapo hapo TANESCO, unapanda gari za Nyasaka Msumbiji. Ukifika hapo utamwambia konda atakushusha, tutamwabudu Mungu pamoja. Walioko Kiseke na Buzuruga kuna barabara nyingine ya lami, kuna bajaji zinakuja nafikiri 500 tu hapo, unashukia Kiloleli, unaweza ukamwambia wa mwenyeji akupeleke, tunavuka mto kidogo, umeingia. Moyo na niombe tu na niendelee kushukuru wengi mmepiga simu kutushika mkono. Basi naamini kwamba mna nia dhati, mtaishia tu kusema, naamini mtaenda kufanya kwa vitendo, kwa sababu kilichosema ndani yenu ni Mungu mwenyewe aliye hai.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Amina. Na mimi pia nikumbushe pia mtumishi wa Mungu alinidokeza hapa kwamba baada ya kutoa ile ripoti ya kwanza kuhusu kanisa kuuzwa, alieleza kwamba kuna watu walipiga simu na waliahidi kutoa michango. Watu waliahidi kwamba watasapoti, lakini wengine mpaka leo bado wako kimya. Na mimi nichukue nafasi hii kukumbusha wewe ambaye uliahidi kwa kinywa chako mwenyewe na kwa dhamira yako ukasema kwamba utasaidia kutoa chochote kwa ajili ya kanisa hili, basi fanya hivyo, nafasi bado ipo, na fanya hivyo kabla hujachelewa, maana tayari hilo ni deni, sio duniani tu, hata kwa Mungu tayari pia una deni. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo, lakini pia wewe ambaye haujaguswa, basi uguswe kwa ajili ya kazi hii, na bila shaka Mungu atakubariki sana. Asante sana na nikushukuru sana kwa muda wako ambao umefuatilia tangu mwanzo hadi sasa.
Tukushukuru sana, kama nilivyoeleza kwamba tutakuwa na mwendelezo panapo majaliwa, basi usikose kuendelea kufuatilia ili tuweze kufahamu mengine mengi, na pengine pia na mchungaji anaweza akaja studio na mama pia tuweze kusikia upande wake mama mchungaji, maana pia nadhani na ushuhuda kuelezea kuhusiana na yote haya ambayo ameweza kuyapitia.
Ndio, kweli.
Kwa hiyo nikushukuru sana. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri. Asante sana, na ambaye alikuwa nyuma ya kamera anajulikana kama Eric Audax Nego. Kwa hiyo tukushukuru sana kwa muda wako, na tafadhali sana endelea kufuatilia Promover TV. Zaidi ya yote, ushuhuda huu hakikisha unasambaza kwa watu wengine wengi. Fanya kushare link hii ili wengine pia waweze kupata kile ambacho wewe umeweza kukipata, na kwa kufanya hivyo utakuwa umebarikiwa sana. Mtumishi wa Mungu, nikupatia nafasi hii kwa ajili ya kutufungia kipindi chetu kwa maombi hapa.
Amen.
Tumesikia mengi, tumeanza na Mungu, basi tujikabidhi tena, lakini pia umbariki hata yule ambaye amefuatilia ushuhuda huu, uweze kumwombea hapa kwa dakika chache tunapomaliza kipindi chetu. Tafadhali karibu sana.
Amina. Basi popote ulipo, uwe nje ya nchi na ndani ya nchi, ungana na mimi ninapotaka kukubariki sasa. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu wa wote wenye mwili. Kitabu cha Hesabu 23 mstari wa 19, maandiko yanasema Mungu si mtu hata aseme uongo. Ikiwa ameahidi, je, hatatenda? Mungu wetu unatenda. Kwa kuwa wewe ni Mungu, huwezi kusema uongo, hakuna unachokiogopa. Hakuna cha kukutisha, wala hakuna cha kusema kwamba kitakuharibu. Wewe ni Mungu, unapotenda unatenda kama Mungu. Niseme asante kwa siku hii njema na fursa hii ambayo Baba imeendelea katika chombo hiki cha habari, na asante kwa ajili ya waliosikia na kutazama Bwana. Najua hakuna aliyejiumba mwenyewe awe kabila liloko wala awe katika utaifa alioko, bali Bwana ni makusudi na mapenzi yako ulivyokusudia. Tulivyo ndivyo tulivyo. Niseme mkono wako ambao sio mfupi Bwana, kwa kuwa kitabu kile cha Isaya 59 unasema mkono wako sio mfupi hata usiweze kuokoa. Nami nasema Bwana, kwa neno lako Kristo, kwa uwezo wa nguvu zako mfalme wa amani, mkono wako ambao sio mfupi ukamshike na kumgusa mmoja mmoja popote aliko katika dunia hii, ukawabariki Bwana, ukawainue, ukawatetee Baba, ukawapiganie, waonekanie kwenye kazi zao za kila siku Bwana. Kumbuka vizazi vyao, kumbuka waliko vyuo, walio katika shule mbalimbali Bwana, wafanyabiashara na wafanyakazi walioko Tanzania na nje ya Tanzania. Mkono wako ambao sio mfupi Bwana ukawaguse, ukawaokoe, ukawalinde. Tunajua dunia tunapitia janga la korona, lakini uko uzuiaye Bwana, uko Mungu uponyaye. Walinde watumishi wako waliokupokea wanaokuamini, ambao usiku na mchana Bwana wanawaza ni jambo gani wafanye kwa ajili ya kazi yako Bwana. Wanawaza kazi gani wafanye, jambo gani wafanye ili utukufu wa jina lako uendelee kumea katika uso wa nchi na dunia yote. Baba, natamka mkono wako uponyaji ukawaponye Bwana anayeangalia ushuhuda huu Bwana na kusikiliza Bwana, ukamponye kama alikuwa na ugonjwa au uvimbe au ugonjwa wa kila aina, haijalishi madaktari wamesemaje. Acha madaktari wawepo kwa kuwa na kutumikia, lakini umetuambia Bwana, isiwezekana kwa wanadamu, kwako yanawezekana. Niombe Mungu wangu ukawezeshe, niombe Mungu wangu ukawainue, niombe nguvu yako Baba ya utukufu, kwa mkono wako hodari Bwana ukawaguse. Bariki vizazi vyao Bwana, bariki ndoa zao Bwana, bariki malengo yao Bwana ya 2021 22 Bwana. Timiza Mtakatifu wa Israeli, kwako umesema siku moja ni miaka 1000 na miaka 1000 ni siku moja kwako Bwana. Wewe ni Mungu usiyechelewa wala usiyekawia. Naomba Mungu tende katika maisha ya watoto wako Bwana, na ambao wametoa fedha ongeza kufanya vitu vingine Bwana, na ambao wameonyesha moyo Bwana kutenda Bwana jambo kwa ajili ya kazi yako hii. Baba, siombi kwa kuwa wametaka kutoa, ninaomba kwa kuwa ni watu wako Bwana, waguse, wainue, angalau wanaosimamia kiki chombo cha TV Bwana, watetee, wapiganie Bwana, washindanie katika yote, waepushe na ajali wanapoenda sehemu mbalimbali kupata ushuhuda wa kujenga mwili wako Kristo. Ninazuia vile vyungu vya njia panda, vile vyungu na zile damu zilizokusudiwa kumwagika, ninakataa kwa jina la Yesu Kristo. Ile miwani ya kuzimu ambao wachawi waachilia kwa madereva ili waone barabara kumbe ni mashimo, hiyo miwani na hizo lenzi za kuzimu ninaziharibu kwa jina la Yesu Kristo. Zile barabara bandia, watu wanaokuwa wakisafiri, dereva akaona kama ni barabara kumbe sio yenyewe, lakini ni macho cha kiroho, ninavunja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Bwana, Wasaidie wanapopita huku na huku, wanasafiri mikoa mbalimbali, wanaenda hata vijijini na mijini Bwana, kama jinsi ilivyokuwa tabia yako Yesu Kristo. Uliingia mijini na vijijini ukisimamisha wokovu na ufalme wa Bwana, ukasema ufalme wa Mungu umekwisha kuja. Baba yangu wasaidie, watetee, tetea ndoa zao, tetea Baba yangu na Mungu wangu kazi zao, wakumbuke Bwana kwa kazi wanaoifanya hii Bwana, kujenga mwili wako Kristo. Zaidi yote Baba niseme wewe ni Mungu wa mianga. Naomba wote wanaosikia Baba na kutazama wavuke salama mwaka huu. Vifo vinavyokuja vya kushitukiza, shinikizo la damu, presha, magonjwa mbalimbali ambao tunajua magonjwa ni sehemu ya sila shetani kumteka mwanadamu, kumfanya kuwa mateka na kumrudisha, kumkatisha tamaa kwa Mungu wake. Ninazuia Bwana, kama kuna mtu alikuwa ni mgonjwa akapokea uzima sahihi, avuke mwaka kwa shangwe na vigeregere, akikutukuza wa Yesu kizaliwa katika maisha yake kwa upya, maana kila siku Yesu wetu ni mpya na nzuri sana. Baba yangu akafurahie, ondoa vikwazo, ondoa mawimbi, tuliza bahari Bwana. Asante Mungu wa mianga, asante Mtakatifu. Zaidi ya yote Bwana majeshi, nishukuru kwa wote watakaosikia ushuhuda huu. Baba Mungu kawajenge na wengine wakaokoke kabisa kama ulivyoniokoa. Mungu upendelei, waokoe na wengine pia Bwana. Nikushukuru katika yote, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu akubariki. Pokea kwa haja ya moyo wako.